Jamani, sasa mbona sioni mbele? Jamani, mimi nilikuwa naona sasa hivi hapa. Jamani msaada. Jamani sioni, jamani msaada. Jamani, majirani. Jamani msaada sioni. Majirani.
Wewe Kwisa. Unajua dogo na masiara sana. Sasa kinachokufanya upige pige makelele hapa ni nini?
Yaani mimi mwenyewe sielewi, nashangaa nimefika hapa, nilikuwa naelekea nyumbani, nimetoka dukani, nafika hapa sioni.
Wewe ni mbele, mbele si huku. Wewe sasa usichokiona hapa ni nini? Njia si ya kuelekea kwako.
Afu siga Mungu wewe.
Sasa umejuaje?
Nimekujua tu kwa sababu ya sauti. Wewe si rafiki yangu, sasa nisikujue vipi? Mimi kusema kweli ya Mungu sioni. Yaani mimi mwenyewe nashangaa tu hali hii imenikuta hapa hapa. Yaani nafika tu hapa nashangaa sioni macho yangu. Ya Mungu mimi sioni mwanangu. Yaani hata sielewi kimenikuta nini.
Unajua Kwisa, utani unaofanya ni wa kitoto.
Serious ninavyokuambia ndugu yangu, sio utani. Mimi sioni, nimetoka dukani nafika hapa sioni, nilikuwa naelekea nyumbani sioni ndugu yangu. Yaani sioni kabisa, sioni mbele. Yaani mbele naona kiza ndugu yangu. Yaani naona kiza kabisa.
Si inawezekana vipi? Basi okay, hamna tabu. Basi naomba nikusaidie basi kupeleka nyumbani kwako.
Sioni ndugu yangu, sioni kweli tena ndugu yangu. Yaani sijui mimi nikutani, sioni.
Tuondoke basi.
Sawa ndugu yangu.
Wewe, hiyo ni adhabu ndogo ambayo mimi nimekupatia. Sawa? Unaweza ukaniambia ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi? Kwani hujui muda wako wa kula? Haujui muda wako wa kula? Hivi unadhani mimi watu wakiniona wakikuona huku nje watu watanifikiriaje mimi? Hauruhusiwi kutoka nje. Nenda ndani. Nenda ndani. Nenda ndani. Nenda ndani.
Kumbe Makame hajafa. Ina maana wamemgeuza kuwa msukule? Hapana. Itabidi hizi taarifa niwafikishie ndugu zake. Na sio ndugu zake tu, itabidi kila mwanakijiji ajue. Kwa sababu haiwezekani tumezika mtu alafu leo hii namuona kwa macho yangu.
Unashtuka nini? Ulichokisikia ama kuona, naomba iwe siri yangu mimi na wewe. Endapo utamwambia mtu yoyote, basi ajayo yanafurahisha.
Mke wangu, mbona kama unalia? Mimi naomba usilie bwana, maana ukilia na mimi unaniliza.
Niko sawa.
Shemeji, pole sana kwa hii hali iliyojitokeza.
Hakuna mtu aliyetegemea kwamba utakutokea matatizo kama haya. Kwa nakuomba sana uwe mvumilivu na mwenye nguvu katika kipindi hichi kigumu. Sawa? Tutajaribu kwa kila namna kuangalia jinsi gani tunaweza tukamsaidia mwenzetu ili akaweza kurudi katika hali yake ya awali. Nilikuwa nafikiria kwenda labda tumpeleke hospitali kufanya vipimo, lakini sidhani kama itakuwa njia sahihi zaidi, kwa sababu tatizo lake limetokea katika njia za kutatanisha. Kwa hiyo tutajitahidi tutafute wataalamu au tujaribu kuzungumza na wazee wanaoelewa zaidi mambo haya, tunaweza tukapata suluhu.
Nashindwa hata kuvumilia kabisa. Sijamzoea mume wangu akiwa kwenye hali hii.
Ah, Gamungu. Ina maana kwamba mimi tatizo langu hili haliwezi likapona eh? Seti. Mimi naombeni mnisaidie jamani. Fanyeni njia yoyote ile mimi niweze kuona. Maana hapa hata sioni mbele, yani naona giza tu. Nimezoea mimi namwangalia mke wangu usoni, lakini kwa sasa hivi simuoni, nasikia tu sauti. Mke wangu, mimi naombeni jamani mfanye njia jamani mimi nione. Mimi sio nateseka jamani kwenye hii safari yangu ya maisha. Yaani naona kama nimeanza safari mpya vile ya maisha. Mke wangu nisaidieni. Ya Mungu rafiki yangu, nisaidie ndugu yangu nione. Mimi naomba uulize hata kwa watu. Najua hatuwezi tukakosa hata dawa zozote za kutumia jamani, nisaidieni.
Kwisa rafiki yangu, we ni mdogo wangu, we ni ndugu yangu kwa sasa hivi. Kwa hiyo nakuahidi nitapambana kwa kila hali kuhakikisha kuwa hali yako inarudi kama awali. Eh? Sawa? Naomba unipatie muda mfupi tu ili nijaribu kupita pita katika sehemu tofauti tofauti. Nadhani tutapata jibu zuri tu. Sawa? Shemeji, nakuomba sana katika kipindi hiki wewe ndo mlezi wake, wewe ndo mwangalizi wake mkuu. Sawa? Usijione tofauti kwa sababu alivyo kwa sasa. Tutapata namna tu. Jamani, poleni, naombeni niwaache kidogo.
Sawa shemeji, naomba ufanye hivyo.
Shemeji, nakupa pole kwa majukumu uliyokuwa nayo ya kumwangalia kwa sasa hivi. Kwa naomba uwe naye karibu, tafadhali sana, nakuomba. Kwisa, poleni sana.
Sawa.
Mume wangu, naomba uvumilie tu, najua utakuwa sawa.
Kiukweli hii hali inanitesa sana. Mimi nimezoea mke wangu kukuona usoni, lakini leo hii sikuoni, nasikia tu sauti. Hili swala linaniumiza sana moyo wangu mke wangu. Naomba ujitahidi basi hata kuzungumza na watu. Mimi naamini mke wangu ni mtu wa watu. Tunaweza tukapata ufumbuzi wowote, mimi hali yangu ikarudi kama zamani. Maanake mimi hali ilivyonikuta sielewi elewi yani. Imenikuta tu ghafla mke wangu.
Usijali mume wangu, nitafanya chochote kile ili uwe sawa, urudi kwenye hali yako ya zamani. Naomba tu nenda nikapumzike.
Kaka, ina maana hizi taarifa unazonipa ni za kweli? Makame mpenzi wangu mimi. Kaka, hebu acha masiara. Mbona Makame alishafariki muda na tulishamzika?
Sasa Zulfa, ina maana hapo usichokiamini wewe ni nini? Eh? Mimi nawe tushakutaniana. Ushakutaniana na mimi Zulfa? Hichi ninachokuambia naomba uamini. Kwa sababu mimi namfahamu sana Makame, ingali wewe ulikuwa ni mchumba wake ambaye mnakutana, mnazungumza, mnakaa chini, lakini pia hata mimi namfahamu Makame. Makame mimi nilichomkariri ni ile pua yake. Makame ana pua kubwa. Kwa hiyo nilivyomuona tu nikajua huyu ni Makame. Kwa hiyo naomba uamini hichi ninachokuambia.
Sawa kaka, najaribu kukuamini. Lakini kaka, kama Makame ni Msukule, atakuwa anaishi wapi? Au atakuwa anaishi kwa nani?
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Makame mimi nimemwona kwa rafiki yako wewe ambaye unamwamini na siri zako zote unampatia wewe. Sasa kama hauniamini tena sijui mimi nifanye vipi, ila Makame nimemwona kwa macho yangu na nimemwona kwa shoga yako wewe. Makame ninayemjua mimi, huyo huyo unayemjua wewe ndio niliyemuona. Nimemuona Makame kwa shoga yako wewe. Yaani sijui nisemeje ili uniamini.
Au umemwona kwetu? Nilikwambiaje? Usitoe siri nje. Unafanya nini?
Sasa mimi nilikuwa nikiongea na Zoom mdogo wangu. Wewe umefikaje hapa?
Haya masuala ya kuhusu mimi nimefika fika vipi hayakuhusu. Fuata nilichokwambia. Hiyo siri ni ya kwangu mimi na wewe. Hapaswi mtu yeyote kujua. Na kuonya tena kwa mara ya pili. Endapo utamwambia mtu yoyote, nitakufanya kama Makame.
Kweli uchawi upo. Haiwezekani. Naongea na mdogo wangu alafu anakuja huyu mjinga. Amna.
Kwa hiyo mimi ni mjinga.
Mama!
Unajua nini? Yaani mimi nimefurahi sana kumwona mwanaume wangu akiwa amepata matatizo, kwa sababu nilikuwa nahofia sana siku akija kujua mimi na yeye tuna date au akija kutufumania. Au unaonaje?
Serena, hata mimi pia najisikia vizuri sana kwa hichi. Yaani naona kila kitu kimekuja kwa wakati. Ukiachana na yote, kiukweli leo penzi umependeza sana.
Kweli.
Sana. Hiyo rangi yako na hiyo rangi ya nguo, najiona ni mwenye bahati sana kuwa na wewe.
Asante.
Kweli. Kila wakati unapokuwepo, unapotembea, jua kabisa unatembea na roho yangu. Tafanya kila kitu kwa ajili yako. Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia. Najua wewe pia unajua kama nakupenda. Kipenzi, ngoja mimi niende nyumbani nikalipikia lile kipofu pale. Nadhani nitakuwa nimekaa na njaa muda mrefu. Ila yote kwa yote nataka baadaye uje nyumbani. Nini sasa?
Nyumbani kwako? Huoni kama itakuwa hatari hiyo?
Ndio. Hatari gani tena? Yule haoni. Mimi nishakwambia. Mimi si ndo nimekwambia uje nyumbani. Haoni. Yule ambaye tumemhofia sasa kashakuwa kipofu. Kwa hiyo ondoa shaka. Please, uje bwana.
Basi sawa. Nakuamini eh?
Haya. Sasa usisahau kuja.
Nakuahidi nitakuja.
Kweli?
Yeah.
Niambie unakuja alafu usije.
Nakuahidi nitakuja.
Okay. Bye.
I love you.
I love you too.
Moyo unanipeleka wangu wangu, kutokutamani visivyo vyangu, vingine wache walimwengu. Moyo, moyo, tulizana moyo, moyo, tulizana, tulizana moyo, yeah. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kinipozacho makasura kangu kaupole.
Pole sana shemeji yangu, kiukweli nakuhurumia sana na kusikitikia sana safari ya maisha ambayo umeanza kwa sasa hivi, lakini usijali, Mungu atakusaidia.
Asante sana shemeji yangu. Kiukweli naumia sana. Hii safari mpya ya maisha ambayo nimeianza sasa hivi, kiukweli inanipa wakati mgumu sana. Yaani mbele sioni, yaani naona giza tu kabisa.
Na sijui shida ni nini, maana hili tatizo limenikuta ghafla tu, ila mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo na atanisaidia. Nashukuru sana kwa kuja kuniona.
Usijali shemeji, matatizo tumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo na ile ambalo limekukuta pia litapita tu. Mimi mume wangu alinipigia simu hivi, nilikuwa sitakiwi kuwa hapa kwa sasa hivi, nilikuwa natakiwa niwe mkoani, lakini nimeona kabla ya kufika nyumbani nipite kwanza nikusalimie ndo niende nyumbani.
Sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa. Mimi naomba uendelee kuwa na upendo huo huo, na sio kwangu tu, hata kwa watu wengine, kwa sababu kujuliana hali kama hivi ni jambo la umuhimu sana, kwa sababu sisi wote ni binadamu na wote tunapita njia moja, na matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa leo mimi, kesho inaweza ikaja kuwa kwako. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu shemeji yangu. Najua wewe na mume wako mnapendana sana kama mimi ninavyopendana na mke wangu. Ila naomba umwambie mume wako aendelee kukupenda hivyo hivyo milele na milele mpaka siku ya kufa kwake. Ila pia aishi na watu vizuri na ampende yule ambaye anampenda.
Usijali shemeji, mimi naomba niwahi nyumbani, maana nimefikia hapa kwako, sijafika nyumbani kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwahi nyumbani kwa sababu nimemiss sana mume wangu, na si unajua mimi venye nampenda mume wangu, yeye ndo kila kitu kwa maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikuache niwahi, alafu nitarudi baadaye.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Na mimi najua wewe unamheshimu sana mume wako na unampenda sana. Ila nina swali moja kwako. Wewe umeshajiaminishia kwamba mume wako anakupenda sana na kwa dhati?
Shemeji bwana, ndiyo mimi nina uhakika kabisa, mimi nampenda mume wangu na yeye ananipenda mume wangu. Yaani kifupi shemeji, mimi na mume wangu tunapendana sana, yaani tunapendana sana.
Sawa shemeji yangu, hilo ni jambo la heri, na ndoa siku zote inahitajika kuwa na furaha. Kwa mimi nadhani kama upendo ukiwepo, kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Basi sawa shemeji yangu, mimi nashukuru sana kwa kuja kuniona, ila mke wangu ametoka kidogo, ameniambia anaenda sokoni. Kwa hiyo nadhani atarudi sijui saa ngapi. Kwa hiyo kama unaenda, ungeenda, ukirudi unaweza ukamkuta baadaye.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na naomba nikuache niwahi nyumbani.
Haya, poa shemeji. Ila samani ningekusindikiza, ila si unajua tena hali yangu jinsi ilivyo, kwa hiyo siwezi, yani nashindwa hata nishishi vipi shemeji. Yani naona kama hii dunia imenielemea kweli. Kwa hiyo mimi sikusindikizi, si unaona hali yangu yenyewe tena ilivyo.
Usijali shemeji, mimi nakuelewa.
Ila mimi naomba Mwenyezi Mungu awalinde sana na alinde penzi lenu, mpendane kama mimi ninavyopendana na mke wangu. Aya shemeji, baadaye.
Hivi kwa nini yule mwanamke anafanya maamuzi ya kumchukua mtu na kumfanya msukule? Lakini vipi kuhusu mdogo wangu? Kwa sababu Makame alikuwa ni mpenzi wake na yeye ili alijui, na wanakijiji pia wanajua kwamba Makame alishafariki. Lakini pia vile vile dadangu anaamini kwamba Makame alishafariki wakati Makame yupo hai. Hapana, lazima nihakikishe, hata kama wanakijiji hawatofahamu, ila dadangu ajue kuhusu hili. Alafu mbaya zaidi anayemfanyia ubaya ni shoga yake, rafiki yake ambaye anamwamini, anampatia kila siri yake, lakini huyo huyo rafiki yake anakuja kumfanyia mabaya. Hili linawezekana vipi? Hapana, lazima nihakikishe ukweli wote na ufikisha kwa dada yangu Zulfa. Lazima nihakikishe ukweli wote na ufikisha kwa dada yangu Zulfa. Lazima.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.
Moyo unanipeleka wangu wangu, kutokutamani visivyo vyangu, vingine wache walimwengu moyo.
Mume wangu, leo chakula hakina hata nyama. Si unajua maisha naishi mimi na wewe. Leo nimekupikia pilau bubu.
Mke wangu, usijali. Mimi najua Mungu yupo na atatusaidia. Kwa hiyo kula pilau bila nyama ndio isiwe sababu ya sisi kuwa na huzuni au kuwa na unyonge. Mimi nitakula hivyo hivyo, usijali wala nini. Na sio nitakula hivyo hivyo, nadhani tutakula wote, si ndio mke wangu? Nakupenda sana mke wangu. Mbele.
Sawa mume wangu. Nikwambie kitu mume wangu. Mimi nakupenda sana. Na nakuahidi sitokuja kukuacha kamwe. Upendo wangu huu utakuwa mimi na wewe milele mpaka tutakapotenganishwa na Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, kula pilau ambalo halina nyama sio kwamba ndo tunakuwa na maisha magumu sana. Hapana, mimi nadhani hizi zingine ni riziki. Kama leo tumepata kidogo, basi kesho tutapata kikubwa. Kikubwa ni kuwa wavumilivu, maana wavumilivu siku zote hula mbivu. Ila mimi naomba nikupe sifa zako mke wangu. Chakula chako cha leo ni kitamu hata kama hakina nyama. Kiukweli mimi mafikirio yangu na madhanio yangu nilifikiri labda kwa vile nimepata huu kilema wa macho utanikimbia, au kama hutonikimbia basi upendo utashuka sana kwangu. Lakini naona ndo upendo unazidi kuwa mwingi sana mke wangu. Kiukweli mimi nikupe hongera sana, na naomba usije ukaniacha mke wangu. Nakupenda sana. Yaani nakupenda mno mke wangu.
Ombaga made it.
Mke wangu, mbona upo kimya?
Amna.
Anayofanya wala ajali, kaniacha kiroho kimwili uko na mimi, ingali mapema kaimaliza safari. Oh, ana mwingine sa mimi wa nini? Japo sikufunzwa kusoma ila najua kutazama picha. Haya ninayoyaona, naona wazi kwa mapenzi yalikwisha. Ya nini nilazimishe sana kufufua maiti iliyokufa?
Mume wangu.
Naam.
Leo asubuhi nilifua. Kwa hiyo nilianua nguo nikaziweka tu ndani. Nilikuwa nataka kwenda kuzikunja.
Ah, sawa basi mke wangu, hamna shida. Mimi sasa hivi napitia wakati mgumu sana kwa sababu na enjoy sana nikiwa nakuona, kwa vile sasa hivi sikuoni. Kwa hiyo naomba ukimaliza tu kukunja uje hapa tushinde wote.
Usijali, nitakuja.
Ila naomba pindi unapokunja nguo uwe mwangalifu. Angalia zisije zikakukunja.
Anayofanya wala ajali, kaniacha kiroho kimwili uko na mimi, ingali mapema kaimaliza safari. Oh, ana mwingine sa mimi wa nini? Japo sikufunzwa kusoma ila najua kutazama picha.
Kumbe mawazo yangu yalikuwa sahihi. Okay, sawa.
Haya ninayoyaona, naona wazi kwa mapenzi yalikwisha.
Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Ya nini nilazimishe sana kufufua maiti iliyokufa? Oh, kabisa ibilisi kaingia ndani yake, kawa moto ashikiki, anataka nife. Safari zake haniacha nishirikishi bize na Pishi sijui ni akili yake au marafiki wanamshawishi, maana kuipata kwake labda mara moja kwa wiki. Oh, amekuwa wa kuniliza, amekuwa wa kuniliza.